Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala mabuthi rahmatan lilalamin sayyidi alawwalina wal akhirina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tunajifundisha dua adhim. Dua hili Bibi Aisha radhiyallahu anha anasema alimuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, je, nikiudiriki usiku wa Lailatul Qadr, ai katika kuvizia haya masiku ya Lailatul Qadr, masiku ya 10 ya mwisho ndo inaitakidiwa Lailatul Qadr, na wengine wakasema la, kutoka siku ya mwanzo mpaka ya mwisho wa Ramadhani inaweza kuwemo usiku huo katika masiku haya, walakin wengi wameafikiana kuwa ni masiku 10 ya mwisho. Bibi Aisha anamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika masiku haya dua la kuomba ni lepi? Mtume akamwambia, sema Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, Allahumma innaka afu, hakika Mwenyezi Mungu wewe ni mpenzi unayependa kusamehe. Fa innaka afuwun tuhibbul afu, unapenda kusamehe. Fa'fu anni, nisamehe. Allahu akbar. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua hili, ikiwa mchana au usiku wa mwezi wa Ramadhani. Mimi nitapendelea kila mtu dua hili lisimtoke mdomoni, ukiwa jikoni, kama ni dada, kama ni mke, kama ni mama, kama unafuma, kama una kazi zako, usilisahau dua hili. Kama bwana mkubwa uko nje unafanya kazi zako, uko ndani ya ofisi katika faragha, jamani, dua hili lisitutoke. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Namwomba Mwenyezi Mungu atujalie katika wale atakaowasamehe katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Wa sallallahu ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.